Ya kuja kushare neno la Mungu na nyinyi. Na mimi naitwa Mchungaji EMMANUEL RAJABU Athumani Mbuguru. Kwa sasa hivi nalea wanafunzi wa TUCASA na hasa kule Ifakara, bonde lote la Kilombero kule Ifakara. Kwa hiyo ninafurahi na mimi kushiriki kwenye juma hili la muziki, na kabla sijatoa somo fupi tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa asubuhi hii tunapoanza semina hizi na neno lako, naomba uweze kutubariki katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Mimi niseme kwamba ninapenda uimbaji.
Amen.
Bwana asifiwe. Na mimi ni mtu ambaye ninapenda kujifunza. Kati ya wachungaji ambao wanapenda kujifunza, mimi ni miongoni mwao. Kwa hiyo haijalishi kwamba ninakaa na washiriki kwamba nitaonekana ni mdogo ama nitaonekana ni mkubwa, lakini ninapenda kujifunza.
Amen.
Huwa naamini kwamba wanafunzi ni kujifunza kila siku. Kwa hiyo unapojifunza kila siku unapata knowledge mpya, na hilo mimi ndio linanitia nguvu siku zote za maisha yangu. Kwa hivyo niliposikia kuna hii semina nikasema lazima niishiriki ili niongeze maarifa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule chuo wale ambao ni wamepitia uchungaji, yani wameenda chuo wamesoma uchungaji, huwa tunasoma muziki, lakini hatusomi kwa undani zaidi hizi sijui notice yote. Tunapewa tu ile flashback kama nisitumie lugha, general idea, ile philosophy yenyewe ya muziki wa Kikristo wa Adventist. Sasa somo langu leo nimesema tu muziki ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na tusome Waefeso sura ya 5 na mstari wa 19. Hiyo ndio key text yangu asubuhi hii. Inasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Idea ya wazo pale ambayo nataka uliishike vizuri ni ile mioyoni mwenu. Mkimshangilia Mungu wapi?
Mioyoni mwenu.
Mioyoni Mioyoni mwenu. Maana baadaye nitakuja kuzungumza. Kwa nini nasema kwa mfano nikisema mziki, jana tulifundishwa kuna mziki na kuna uimbaji. Yaani kuna nyimbo. Sasa kwa sababu natumia lugha ya Kilei inachanganya vyote. Mwalimu Jovin utanielewa hivyo. Bwana asifiwe. Ili tuende kwa pamoja. Kwa hiyo unapozungumza mziki, maana yake unazungumza, yaani mziki wa Kikristo unazungumza ibada moja kwa moja. Hilo tunakubaliana ulimwenguni kote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mziki wa Kikristo ni ibada. Na kimsingi ibada inajengwa na mambo matatu. Mambo mangapi? Mambo matatu. Kuna neno la Mungu. Yaani ukiwa kwenye ibada Jumamosi utasikia hivi vitu vitatu muhimu kabisa. Utasikia neno la Mungu ni mhubiri anahubiri. Yaani anachukua Biblia anahubiri, sawa? Utasikia matoleo ya zaka na sadaka na sadaka nyingine. Lakini utasikia uimbaji. Uimbaji ni neno. Ni neno na wahubiri wake ni wanakwaya, vikundi na mtu mmoja mmoja. Tunaimba hizi nyimbo za Kristo, wengine wanaimba vikundi tofauti tofauti. Sasa kwa sababu sipo hapa kuzungumza neno wala sipo hapa kuzungumza zaka na matoleo, mimi nitazungumza uimbaji. Bwana asifiwe. Ya, kama ambavyo nimesema muziki jana tumejifunza hapa, nilikaa kwa madarasa yote mawili juzi na jana, kwamba ni mpangilio wa sauti maalum ambazo zinafikisha ujumbe kwa hadhira. Bwana asifiwe sana. Yaani lazima ule ujumbe ufike kwa hadhira. Sasa mziki kwa mtazamo wangu wa Kikristo una faida zifuatazo.
Unaleta uponyaji kwa wagonjwa. Kwa mfano, sisi sote tunapokuja kanisani ni wagonjwa, wagonjwa wa kimwili, kiakili, kiroho na kijamii, si ni kweli? Yaani sisi ni wagonjwa. Ndio maana huwa naambia watu wawe waangalifu sana wanapoimba nyimbo, kwa sababu watu wanakuja kanisani pale ili kupata uponyaji. That's the main center ya kuja kwenye ibada. Kwa hiyo tuna wagonjwa wale wa kawaida, lakini tuna wagonjwa wa kiroho. Tuseme wagonjwa wa kimwili na wagonjwa wa nini? Wa kiroho. Hawa wote wanakuja kanisani kupata uponyaji. Na mhubiri mzuri yeyote anaweza akakemea, lakini mwisho lazima ile ubiri lake liwe na kitu kinaitwa uponyaji. Hata wewe mwimbaji imba, lakini lazima kuwe na kitu kinaitwa uponyaji. Muziki huleta amani na upendo kwa mtu binafsi, familia na taifa. Mmekuwa mkisikia kwa mfano ukitokea machafuko, sawa, si mnaona kule duniani wanaimba, eh? Kuna nyimbo zinazowaunganisha watu. Kwa hiyo kuna nyimbo pia zinaunganisha wanandoa, zinaunganisha washiriki, zinatuweka pamoja. Maanake ni mahubiri yale. Haleluya. Yale ni mahubiri. Yaani mziki wa Kikristo ni mahubiri kabisa. Hivi mnanielewa vizuri? Ni mahubiri. Kwa hiyo sio kazani, ndio maana niliungana na mwenyekiti aliposema juzi, hatuimbi kumburudisha mtu. Hilo neno kuburudisha haliko katika Biblia wala roho ya unabii, labda ni tafsiri tu tofauti, lakini tupo kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo faida ya muziki wa Kikristo kama ni dawa, tunasema dawa ambayo inatupatia afya ya mwili, afya ya akili, afya ya kiroho na afya ya nini? Ya kijamii. Tunaposema muziki wa Kikristo tunamaanisha uimbaji wenye ujumbe unaoendana na ujumbe wa Kristo na unaofuata taratibu zote za uimbaji, haijalishi katika bara gani la ulimwengu huu. Na zaidi tunaweza kujifunza kwa waliopewa habari za Mungu kabla yetu. Mungu aliwachagua Israeli ili tujifunze mambo ya Mungu kutoka wapi? Kutoka kwao. Na hao tukienda tukajifunza, utaona kabisa wana nyimbo zilikuwa zinaimbwa kwenye ibada, zinaimbwa kwenye sherehe. Sasa sisi siku hizi tunaweza kuchanganya zote. Yaani unakuta hakuna, yaani watu wana mix zote. Ndio maana unaona watu wana, of course unapoimba kuna hali mwili umejengwa katika hali ya kama unacheza, lakini sasa kuna ile inakuwa too much kiasi kwamba tunamkaribisha na yule mwovu ibilisi, na hiyo ndio inakuwa shida zaidi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa Kikristo kumekuwa na changamoto kuhusu uimbaji upi hasa ulio sahihi. Mfano wengine hucheza na wengine hawachezi, lakini je, ni ipi iliyo tafsiri sahihi ya kucheza? Ni upi ulio mwitikio wa mwili muziki unapoimbwa? Ukweli ni kwamba uimbaji ni ibada, narudia tena, unamhusisha Mungu na mwanadamu. Mwanadamu anampa Mungu sifa, shukrani na utukufu. Nimeandaa pia somo la juu ya sifa, juu ya shukrani, juu ya utukufu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeandika article nyingi sana juu ya uimbaji. Anapoimba kwa Mungu wake na wanaomsikiliza huitikia kwa wito. Wengine wanasema amina, Bwana atukuzwe. Sio ya kulazimisha, lakini inakuja natural. Hata ile mtu anasimama inakuja natural, sio ile ya kuilazimisha. Kuna ile ya kulazimisha, natakiwa ije natural yenyewe kabisa. Hivyo muimbaji na mchungaji anayetoa neno wote wanahubiri kwa njia mbili tofauti kwa lengo la kufikisha ujumbe, hasa tuseme ujumbe wa malaika watatu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unaimba umetoka Asia, umetoka Afrika, umetoka Marekani, uimbaji ni ule ule tu mmoja, na muhimu ufuate utaratibu ambazo tumekuja hapa wiki hii kujifunza hizo taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muziki huu lazima pia tuangalie kulingana na mahali tunapotoka. Usitegemee Mwafrika, yani kwa mfano anaimba vile kama mtu wa magharibi au mtu wa mashariki au mtu wa Asia. Lakini jambo la muhimu kabisa kuliko yote ni kufuata taratibu za uimbaji ambazo sisi tumekuja kujifunza hapa. Jana nilimnukuu mwalimu anasema kwenye ile habari ya magitaa, si ndio? Kuna wengine wanakosoa. Shida sio magitaa, shida sio vyombo. Shida Ni matumizi sahihi ya vyombo katika uimbaji. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi huwa nasikiliza kwa mfano akina Bill Gates, akina nani wanatumia vifaa karibu vyote pale, mpaka magitaa mpaka nini, lakini unaona ile kitu inaitwa harmony, ile tumefundishwa jana. Kuna harmony fulani hivi, yani unaiona kabisa na vyombo, ile sauti imetawala vyombo vyote na watu wanabarikiwa na wimbo. Nyimbo nyingine zimeimbwa miaka 2000 iliyopita, miaka 400 iliyopita, si miaka 1000, lakini mpaka leo bado ni tamu kuzisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu zimefuata taratibu za uimbaji. Zimefuata taratibu za uimbaji. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuzingatia taratibu za uimbaji. Iwe unaimba kwa kutumia vyombo au hautumii vyombo. Mfano, lazima uzingatie hatua hizi tano ambazo mimi ninazifahamu na walimu pengine watawafundisha. Nimesikia hapa ikizungumzwa melody, ikizungumzwa harmony, si ndio? Lakini kuna texture, kuna rhythms, kuna form na kuna ile harmony. Bwana asifiwe sana. Yako mambo matano, kuna melody, kuna texture, kuna rhythm, kuna form na kuna harmony. Hizo walimu watawafundisha zaidi. Mimi sio, nimewambia nimesoma muziki general, sawa sawa, eh? Na hapa nimekuja kuongeza tu maarifa, kuondoa ondoa ujinga fulani ambao ninao. Ni vizuri kuondoa ujinga. Bwana asifiwe. Wote si ni wajinga, yani ndio maana tuko hapa, tuko shule kupata maarifa zaidi. Sio mpumbavu, we ni mjinga, ndio maana unajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa wewe unaimba nyimbo za sifa na shukrani, nyimbo za kanisani, nyimbo za tenzi, nyimbo za injili au za ibada, nyimbo za tenzi, fuata utaratibu tunaojifunza hapa. Zote hizi zinapaswa kufuata nini? Utaratibu. Kinyume cha hapo utakuwa haueleweki katika ulimwengu wa muziki wa Kikristo ambao unategemea wewe umuinue Mungu tu. Tulielezwa jana na mkurugenzi na ataeleza tena hapa. Watu wanataka kuwa kusifiwa wao, kuchukua utukufu. Unajua hata si wahubiri pia kuna mahali tunafika tunataka kuchukua utukufu sisi, si ndio? Haipaswi kuwa hivyo. Ni Mungu ndiye anayepaswa kupewa kuinuliwa katika ibada zetu, katika uimbaji wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kuwa tunaposema kucheza katika uimbaji si kama wengine wanavyotafsiri. Haimaanishi kurukaruka ovyo kama inayofanyika sasa kwa kizazi hiki, kiasi kwamba hakuna tofauti yoyote ya uimbaji wa Kikristo na ule wa wapi? Wa duniani. Tafsiri sahihi ni hii kuwa mwili unapokuwa katika uimbaji, kimsingi ni lazima tu viungo vya mwili vitaitikia. That is natural. Huwezi kuiondoa. Lakini kuna hali ya kuweza kuicontrol. Wagalatia 5 mstari wa 22, ile tunda la Roho Mtakatifu moja hapo inasema kiasi. Kiasi manake ni uwezo wa kujitawala. Kama mshaikuelewa original language ya Greek, yani uwezo wa kujitawala wewe. Ndio maana una uwezo wa kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Na hiyo ameiweka Mungu ndani yako. Kwa hiyo tafsiri hii ilikuwa mwili unapokuwa katika uimbaji ni lazima tu viungo vya mwili vitaitikia. Hivyo huja kiasilia, natural, sio ile ya kulazimisha. Kulazimisha ndio ile tunaona sasa. Unatumia nguvu nyingi, yani watu wakubali katika kuimba, unatumia nguvu. Yani ndio hawa nimekuwa nasikia wanasema subscribe channel yangu ili nipate viewer wengi. Unaona, it's a commercial things. Because hata mhubiri ukianza kushare unaambia watu subscribe, si share, si nini. Wewe wacha watu wa subscribe wenyewe, wa share wenyewe, maana kitu hicho kinatoka kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. But don't command me, push me, subscribe, share, si like, si what, ili jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe wapi? Wacha watu watakutaka wewe mwenyewe, usiwalazimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafsiri sahihi, narudia tena, ni hii kuwa mwili unapokuwa katika uimbaji ni lazima tu viungo vya mwili vitaitikia. Kuna profesa wangu mmoja alinifundisha mambo ya Old Testament na jinsi ilivyoandikwa na mambo ya uimbaji. Anaandika hichi kitu hichi juu ya hii connection ya body na mwili. Sasa lazima Roho wa Mungu akutawale. Hivi hivi tu utaamsha nguvu za giza. Nilisoma hiyo devil what controversy tigo. Wewe alitufundisha jana kule, ile darasa ni gumu sana lile la Jovin. Na utufundishe ili tuone jinsi ya kuyatoa mapepo.
Bwana Yesu asifiwe. Na nimegundua ni kweli, kama tutaimba vizuri kama Mungu anavyotaka, kwenye ibada zetu kuna utukufu mkubwa sana. There is a lot of glory. You see the glory of God in our music, in our service. Ukiimba vizuri. Kwa hivyo, ila ni ile ambayo mwanadamu anaitikia ndani ya moyo wake kwa kuona uwezo wa Mungu katika ujumbe ambao ameusikia. Mwingine ataitikia kusema amina, mwingine makofi, na mwingine kuinuka na kushangilia kwa utaratibu na sio kujifanyia kwa kuigiza. Ni uasi. Kuigiza ni uasi. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu haigizwi. Roho wa Mungu anakuja natural tu. Sasa uwe mwimbaji au wa kwaya kutoka Afrika, Asia, Ulaya, Mashariki ya Kati, basi ni lazima, kwa kizungu wanaita it is a must, it is a mandatory. Bwana asifiwe sana. Ni lazima na ni muhimu kuzingatia taratibu zile tano: melody, texture, rhythm, form and harmony, na zingine tutakazofundishwa hapa. Hii itakusaidia kuweka sawa katika uimbaji wako. Kumbuka uimbaji ni ibada, iwe katika mikutano ya uinjilisti au ndani ya kanisa, uimbaji ni ibada. Hata ukiwa kule nje usiimbe tu kama mpagani, imba kwa kufuata taratibu za uimbaji. Bwana asifiwe sana. Hivyo kama ambavyo muziki ulifanyiwa matengenezo kipindi cha wana matengenezo, basi na sisi leo tunatakiwa kufanya matengenezo katika uimbaji wetu. Uimbaji ni ibada, narudia tena. Iwe unatumia vyombo au hautumii vyombo, basi lazima uzingatie taratibu za uimbaji, maana hata Mungu ni Mungu wa utaratibu na sio Mungu wa machafuko. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya 40, lakini Waefeso 5 aya 19 ndio naimalizia tena, nilisoma mwanzo. Mstari wa 19 tusome, inasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, huku mkiishi mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Hiyo mioyoni mwenu, ukisoma Biblia kwa undani inasema God needs our hearts. Hataki mambo ya nje, anataka moyo wako. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anataka moyo wako, na siku zote Mungu anaangalia moyo, mioyo yetu. Bwana atusaidie wiki hii tujifunze, tuende tukawaambukize wenzetu. Haijalishi mmekuja wachache kiasi gani, lakini mimi najua education is awareness. Kwa hiyo the little you are, unaenda kufanya great impact wherever you go, si ndio? Kwa hiyo na mimi nimekuja na mimi kuungana na nyinyi, sio kwamba eti sijui. Nikisema najua nitakuwa ni mpumbavu. Those who think they know, actually they don't know anything. Simbeelewa hiyo kauli. Wale wanaosema wanajua, kimsingi hawajui lolote, maana hawataki kujifunza. Wanasikia, wanajifanya wanasikia, kumbe hawasikii. Wanaona, lakini hawafanyi nini? Hawaoni. Sisi tumekuja hapa kusikia na kuona. Bwana atubariki katika jina la Yesu, amina. Thank you so much for listening. Basi Pastor uje utuombee.
Tusimame tuombe. Mungu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, jina lako takatifu na litukuzwe. Tunakushukuru kwa kutuamsha salama asubuhi ya leo, jina lako na litukuzwe sana. Umetuleta ili kukuabudu. Tunaomba usamehe dhambi zetu na maovu yetu. Tumekuja kugusa kazi yako takatifu. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutufunulia jinsi ambavyo tunaweza tukagusa vyombo hivi na sauti hizi kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa mtumishi wako Pastor Emmanuel, umetuongoza jinsi ya kuona jinsi ambavyo muziki ni ibada. Masomo haya yakatuimarishe ili kwamba ibada zetu pia za mtu binafsi na za kanisa ziweze kufana na zilete utukufu kwako. Tubariki katika vipindi hivi kwa jina la Yesu Kristo, amina.